Jezi
Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa kuisaka tiketi ya kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia kwenye kundi letu tukiwa nafasi ya pili, tukiwa na alama 3 kwenye mchezo ambao tulishinda goli 1-0 dhidi ya Niger. Tuko hapa na shabiki Mtanzania halisi ambaye amevaa jezi yake kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania. Tuko sare sare hapa. Vipi ndugu yangu?
Bwana, mambo poa.
Mzima?
Mimi namshukuru Mungu.
Tayari muda umekaribia kufika kwenda kuitazama timu yetu. Kwanza tuambie kitu gani hasa kimekuvutia mpaka hivi sasa ulipofika hapo uwanjani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru Mama Samia Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana, hamasa kubwa ambayo anaifanya. Mwenyezi Mungu amzidishie kila laheri, kwa sababu kama unavyoona tumependeza, ni jitihada ambayo anaifanya. Jezi nzuri zimegaiwa katika uwanja Benjamin Mkapa kwa hamasa ambayo inafanyika katika siku ya leo, ili tuweze mashabiki waweze kuingia kwa wingi katika uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri ambayo hata sisi mashabiki au wa Tanzania basi tuweze kupata furaha zaidi.
Unakwenda kuwa mchezo aina gani dhidi ya Morocco ambao msimu ulioisha tu walitoka kwenye michuano ya kombe la dunia?
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu. Morocco ni wazuri, lakini pia na sisi tunasema kwamba nafasi yetu sisi tunayo. Na pia Tanzania ni nzuri. Tanzania ni nzuri na Tanzania sasa hivi ipo juu sana. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tumejipanga vizuri na kile ambacho tulichokifanya katika uwanja.
Na timu ambayo ina wachezaji wakubwa wenye majina makubwa, pengine ni sehemu ya sisi kuonyesha kile ambacho tuko nacho. Vijana wapo wenye uwezo na wachezaji wengine ambao wameshatumikia sana hii timu.
Ni kweli kama ulivyosema kwamba wachezaji wazuri tunajivunia kwamba Taifa Stars sio Taifa Stars ambayo ya mwanzo. Sasa hivi Taifa Stars ni nzuri ikiwa ina wachezaji bora, wachezaji ambao ni wa Tanzania, ni watoto wetu, ni ndugu zetu, na ikiwa wapo vizuri kiukweli sisi tunajivunia hilo. Wakina SAMATTA, wakina Msuva na wengineo ambao wengi tu tunajivunia kwa kweli. Kwa hiyo sisi tunaombea Mwenyezi Mungu, tunaombea dua wote wachezaji waweze kuperform vizuri, kila mtu afanye kila ambacho atakachokifata katika uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Unaamini tulianza vizuri dhidi ya Niger, unaamini leo tunaweza tukavuna alama kwenye uwanja wetu wa nyumbani dhidi ya Morocco?
Yeah, uwezekano huo si tunao tukiwa tukijitahidi. Na pia unajua katika mpira ukiingia kwa kufanya kazi, kwa ingia ili niweze kufanya kazi, mimi nadhani kwetu sisi jambo zuri. Tunaweza kuchukua pointi 3, tunaweza kuwa kileleni. Lakini kama tukiingia kwa kupaniki kwamba Morocco tuweze kumuogopa, hapana, tutapoteza. Sisi hatupaswi kumuogopa, tunapaswa tuweze kumuona kwamba yeye Morocco kama Morocco na sisi Tanzania kama Tanzania, ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Shukrani sana.
Asante.